Mpenzi msikilizaji, hii ni Simulizi Club na kukaribisha kwenye riwaya hii inayoitwa Mkataba wa Kifo, sehemu ya 13. Mwandishi wa riwaya hii ni Amata Richard, anapatikana kwa simu namba 07 34 55 05 14. Simulizi Club inapatikana kwa simu namba 07 43 21 75 23. Pia kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo. Msimuliaji wako ni mimi Abu Sufiani. Kamanda Amata alikuwa kwenye kiti cha chuma pasi na fahamu. Mikonoye ilifungwa kwa nyuma, ilhali miguu yake ilikuwa imefungwa pamoja kwa kuzungushwa nyuma ya miguu ya mbele ya kiti hicho. Hakuwa na jeraha lolote, bali mzima wa afya. Usingizi mzito ndio uliomfanya awe mtulivu namna ile, huku shingo yake ikiinamia chini. Ndani ya chumba hicho chenye ukubwa wa wastani kulikuwa na vijana watatu. Kwa muonekano wao tu ungewatambua kuwa ni walinzi wa eneo hilo, kuanzia mavazi waliovaa mpaka silaha walizobeba. Maagizo aliyopewa ni kutoa taarifa pindi tu mateka huyo atapoamka. Saa 8 zilikwisha pita tangu Amata alipokutana na masaibu yaliyopelekea kutekwa kirahisi kuliko wakati mwingine wowote. Akiwa katika kile kiti, Kamanda Amata alihisi baridi kwa mbali sana. Fahamu zilizompotea zilianza kumrudi taratibu. Akajitikisa kidogo kupata uhakika kama mwili wake upo sawa. Kitendo kile kikaonwa na mmoja wa wale walinzi. Anaamka huyu, oya, waite jamaa. Yule mlinzi akawapa taarifa wenzake waliokuwa nje. Ijapokuwa alikuwa Amata peke yake katika chumba hicho kama mateka, lakini walinzi wa ndani walikuwa watatu waliobeba shotgun za kisasa zilizoshiba risasi. Nje ya mlango kulikuwa na walinzi wengine wapatao watano, nao walikuwa na silaha hizo hizo. Kwa jinsi walivyojipanga ilionyesha wazi kuwa walikuwa na uoga. Mara baada ya wale walinzi wa nje kupata taarifa hiyo, kila mmoja akajiweka tayari, maana walikwisha tahadharishwa juu ya mtu huyo aliyeitwa hatari. Ilikuwa asubuhi na mapema simu ya George ilipopata uhai. Alipotupa jicho moja kwa moja alijua ni wapi simu ile inakotoka na ujumbe gani inaleta. Akajivuta kutoka upande aliolala na kuketi kitandani akiwa ndani ya pajama. Nipe habari njema, akamwambia. Ameamka. Sauti ya upande wa pili ikajibu. Mbona una sita sita? Akamuuliza. Ameamka huku, fanya haraka uje bosi, fanya haraka uje bosi, fanya haraka. George akakata ile simu na kuitazama kana kwamba aliyekuwa anaongea naye alikuwa ndani ya simu hiyo. Kwa kutumia simu ile ile akapiga simu upande mwingine na kuiweka sikioni. Tayari mtu wetu yuko hai, twende tukafanye kazi, akamwambia mtu wa upande wa pili. Okay, tukutane site. Sauti ya kike kutoka upande ule ikajibu. Akainuka na kuingia maliwato ambako hakuchukua muda mrefu kujiweka sawa. George, jasusi bobevu ambaye tangu ameingia nchini alikuwa ameuvaa Uafrika kwa namna yake. Alionekana mzungu lakini mwekundu, aliyepigwa na jua kali la pwani likamchakaza na kumwaminisha kila mtazamaye kuwa ameishi siku nyingi katika jiji la Dar es Salaam. Hiyo ilitokana na kujibadilisha kwa ngozi yake kwa madawa ili kuupoteza uhalisia wa muonekano wake. George, jasusi aliyetafutwa kila kona ya sayari hii, alikuwa Tanzania kwa mara nyingine. Alikuwa mahiri katika kutekeleza mikataba mbalimbali, iwe ya kuua, kuiba, kuteka, kutesa na mambo yanayofanana na hayo. Alijishauri mara kadhaa siku alipopewa kazi ya kuja kufanya wizi wa almasi katika mgodi wa Mwadui, lakini kutokana na donge aliloahidiwa alikubali, ijapokuwa alijua ugumu wa kazi hiyo.
George akachagua vijana watatu makini katika vijana wake, akawafundisha Kiswahili, jinsi ya kutembea kama Watanzania. Kwa upande wa mapigano hawakuwa haba, walifuzu vizuri katika sanaa ya mapigano. Alipojiridhisha nao, akaandaa mkakati makini wa kuiba almasi kwa kujifanya yeye ni waziri wa nishati na madini. Kazi hii kwa George haikuwa ngumu sana, kwa kuwa yeye alikwisha pitia kozi mbalimbali za kijasusi na ukomando. Kilichomgharimu sana ni maandalizi ya timu yake ambayo ingemsaidia kufanikisha. Alipojiridhisha, akampa taarifa mteja wake Sir Robinson Cubic, naye akamuingizia pesa za kutosha na kumtuma Tanzania, kichwani mwake akiwa na wazo moja tu: makubaliano ni makubaliano, hayatakiwi na hayawezi kugeukwa. Tracy Tasha alisimama mbele ya kioo kikubwa kilichotoza kuijaza taswira yake kikamilifu. Mwili wake ulioshupaa na kulipoteza umbo la uwanamke ulionekana kwenye kioo hicho. Ilikuwa ni mara ya kwanza kwa mwanamke huyo kujichukia. Misuli iliyojionyesha wazi sehemu za mikono na mapaja yake zilimfanya akose hipsi na kumtofautisha na wanaume. Akasonya, akaviringa nywele zake na kuzifunga kwa nyuma. Suruali ya jinzi ikafuata, kisha fulana ya bluu iliyombana. Juu yake akavalia kikoti cha mpira. Kishapo akafungua mkebe wake maalumu wenye vipodozi la ghai, akachukua kitu kama kalamu iliyokuwa na rangi inayofanana na ngozi yake. Akakitazama kile kioo na kuanza kujitengeneza uso wake vizuri kwa namna anayoijua yeye. Alipohakikisha yuko tofauti na muonekano wake halisi, akaongeza stika moja ambayo alibandika kwenye shavu lake. Stika ile ilitengeneza taswira ya mtu aliyeshonwa jeraha la nyuzi 7. Akajiangalia mara nyingine na kuridhika na muonekano huo. Hakutaka mambo mengi. Bastola moja iliyosheheni risasi akaibana kiunoni, visu vitatu vidogo vidogo akavipachika ndani ya lile koti lake. Akatoka nje ya hoteli na kuingia katika taksi iliyokuwa ikimsubiri. Mtaa wa Al Khan, karibu na Zanaki Sekondari, alimwambia dereva kwa Kiswahili cha kutafuta. Hongera, kumbe na Kiswahili unajua? Yule dereva akamtania huku akiiacha ile hoteli na kuingiza gari barabarani, wakati mteja wake akiwa siti ya nyuma. Tracy hakujibu swali lile, alibaki kimya. Dakika 45 ziliwatosha kupambana na foleni na kuingia katika eneo husika. Tracy alimwamuru dereva kusimamisha karibu kabisa na makaburi ya Ali Khan, nyuma ya chuo cha ufundi cha Datech. Akamlipa pesa yake na kuachana na dereva huyo. Taksi ile ilipopotea, akavuka barabara na kufuata uelekeo aliyokuwa akienda na taksi. Mwendo kama wa mita 200 hivi, akapita kwenye geti dogo na kuingia ndani ya wigo ulioizunguka nyumba kubwa ya ghorofa moja. Nyumba ile ya shirika la nyumba la taifa ilikuwa na mabanda upande wa nyuma, lakini mabanda yale yalikuwa tupu. Karibu sana, George alimkaribisha Tracy. Wakapeana mikono na kisha wakaingia kwenye moja ya yale mabanda. Ndani ya banda hilo waliloingia mlikuwa na mlango wa siri. Akaufungua na wote wawili wakaingia na kuzifuata ngazi zilizokuwa zikielekea chini. Kamanda Amata alikuwa pale pale alipofungwa. Fahamu zilikwisha mrudia, lakini bado alijifanya hajaamka sawasawa. Aliweza kusikia kila kitu kilichokuwa kinaendelea. Alimjua anayesubiriwa, naye alitaka kuona kama hao wanaokuja ndio wale anaowahitaji au la. Akajitikisa ili kuona kama kamba zile zimemfunga sawa sawa. Naam, mikononi alishindwa hata kujitikisa, miguuni nako ilikuwa hivyo hivyo. Akatulia na kufumbua jicho moja kwa mbali, akawahesabu wote waliokuwa ndani, watatu tu, na wote walikuwa na bunduki mikononi. Punde tu akasikia mlango ukifunguliwa upande wa juu, na watu waliokuwa wakiongea kwa lugha ya Kiingereza wakazidi kukaribia sehemu hiyo. Sekunde chache tu wale watu wakasimama mbele yake. Mara moja akajua kuwa mmoja ni mwanamke na mwingine ni mwanaume, si tu kwa sauti zao, bali hata harufu zao. George akatikisa kichwa chake juu chini. Kwa kitendo hicho, kijana mmoja akaweka kando bunduki yake, akakunja mikono ya shati lake. Amata aliyaona yote, angali kichwa chini na jicho robo wazi. Kwa alichokifanya kijana yule, akajua sasa kumekucha. Yule bwana akasogea mpaka pale kilipokiti alichofungwa Amata, akamtazama na kisha akamuinua uso wake. Amata akafumbua macho yote mawili, akamwangalia huku akitabasamu. Yule jamaa akasita kidogo, akarudi nyuma kwa theluthi hatua, maana alishaambiwa uhatari wa kiumbe huyo. Unamwogopa wakati mtu amefungwa? George akauliza. Yule jamaa akajibu kwa kutikisa kichwa kushoto kulia, akimaanisha kukataa. Akaita wenzake wamsaidie. Amata akafunguliwa kamba na kuondolewa kitini. Alipowekwa wima, zile za miguuni zikarudishiwa, kisha zile za mikononi zikafungwa kwa nyuma. Wale vijana wakamkamata huku na huku, kisha akaanza kushindiliwa makonde mazito tumboni. Amata alikwisha jiandaa kisaikolojia na mwili wake ulikuwa tayari. Yule mpigaji alipiga na kupiga, jasho likammwagika. Amata alivumilia kipigo hicho, lakini alihisi maumivu makali kwenye misuli ya tumbo lake. Aliguna kila konde lilipotua, damu zikamtoka kinywani. Amata TSA1, leo au niseme sasa, umefika mwisho wako. Lazima ufe sambamba na yule tunayemtaka au tuliyetumwa kumtoa roho yake. George akamwambia huku akimgeuzia uso wake ulioiva na kuwa mwekundu. Alihema kwa tabu sana. Utalipa, utalipa nakwambia. Utalipa. Akaongea kwa tabu. Maumivu makali yalikuwa dhahiri shahiri usoni mwake. Nani alikudanganya hayo? Akamsogelea na kumsukuma kando yule kijana aliyekuwa akimsulubu. Sikia we fala, kabla hujafa nataka kukupa siri moja nzito ambayo utakufa na hautaweza kuifikisha popote pale. Akatulia kidogo huku akizunguka zunguka. Na siri hiyo ni kuwa kesho tunaondoa roho ya mtu mkubwa sana hapa katika taifa lenu. George alizidi kutamba wakati Tracy akiwa kasimama kando, mikono yake kaifunganisha kifuani kwake akitafuna jojo isiyokwisha. Konde moja zito la George lilitua katika shavu la Amata. Nguvu ya msukumo wa konde lile ukawapeleka chini ya Amata na wale vijana wawili waliomshika. Akiwa pale chini, alihisi taya lake limevunjika. George aliruka kwa mnajiri ya kutua kwenye mbavu za Amata. Amata kwa haraka akatumia nguvu na kujisukuma upande mwingine. George akajikuta akiwa sakafuni. Akatoa sonyo refu lililojawa ghadhabu. Sikia wewe, nimekuja tena nikiwa na hasira mbili na kazi moja tu. Nadhani umenielewa. Leo hutoona jua la nje. Kibibi chako kina haha huko duniani kukutafuta na hakitakuona tena. Akamweleza. Utalipa hata kama ukiniua. Yupo nyuma mtu atayekuua kwa niaba yangu. Atakutenganisha kichwa na kiwiliwili chako. Amata akaongea kwa uchungu. George akacheka cheko la kifedhuli. Akacheka sana. Nani unayemtegemea? Huyu hapa au mwingine? Mara mlango mwingine ukafunguliwa. Gina akasukumwa ndani na kuangukia sakafuni. Amata hakuamini anachokiona. Alitamani aruke na kumdaka Gina ambaye alianguka vibaya sakafuni, lakini hakuweza. Tunapotaka kufanya kazi huwa tumejipanga.
Wewe na huyu malaya wako wote leo mnaenda kuzimu. George alijigamba. Amata alikuwa amefura kwa hasira, akimtazama Gina aliyekuwa chini hajiwezi. Alivyomtazama tu alijua nini kimemkuta mwanamke huyo. Tracy Tasha akavuta hatua na kumsogelea Gina. Hakusimama mbali, mita moja kutoka pale alipoangukia. Akamtazama Amata na kutabasamu, kisha akampiga teke sawia lililotua usoni. Gina akaanguka upande wa pili na pua yake ikaanza kuvuja damu kwa fujo. Mguu wa Tracy ulienda juu na kubaki hewani kwa sekunde kadhaa kabla hajaushusha chini kwa maringo. Macho yake yalikuwa kwa Amata. Alipoushusha akatembea kilimbwende na kumwendea Amata. Huyu ndiye uliyenipa vitisho juu yake? Akamuuliza George. Eti kamanda, unajiita kamanda? Makamanda wametulizwa kwa mkono huu. Akaupunga mkono wake hewani huku akimtazama George. Hakuna mwanaume wa chuma wala nini, hapa ni upotevu tu. Akamaliza kisha akarudi alipokuwa. George alitabasamu huku akitikisa kichwa chake juu chini, akimwangalia mwanamke huyu anayetembea kwa madaha, mrembo wa sura na mzuri wa shepu, lakini mwenye roho iliyojaa kutu. Amata TC1, una la kusema? Sasa ni saa 7 inaenda saa 8. Muda wetu unayoyoma. Huyu mwanamke unayemuona anaitwa Tracy Tasha, ndiye atakayekuua wewe usiku wa leo na kukukata kichwa chako. George akamwambia Amata. Hata kama, lakini kwanza nitakuua wewe. Akimaanisha George. Pili, wewe mwanamke utakiona cha mtema kuni. Sauti ya Amata iliyotoka kwa tabu, lakini ilionyesha kujawa na hasira. George na Tracy wakatoka ndani ya chumba kile huku wakiacha maagizo ya watu hao kushughulikiwa ipasavyo. Ilikuwa vigumu sana kwa Madam S kuamini kuwa kamanda na Gina wametekwa. Amempataje kirahisi hivyo? Alijiuliza bila kupata jibu. Kila mara alikuwa akimuita Chiba ofisini na kumwambia hili na lile. Alionekana wazi amechanganyikiwa. Chiba alijaribu kumtafuta sinio wake kwa simu zake zote, lakini hakupatikana. Kila alipoangalia mtandao wake ulimwonyesha kuwa mara ya mwisho Amata alikuwa Upanga katika kasino la Las Vegas. Niweza, alijiambia moyoni. Skoba, akaita. Skoba akageuka kumtazama Chiba. Harakati lazima ziendelee kaka. Hatujui Gina na kamanda wako wapi mpaka sasa na wala wako katika hali gani, hivyo tufanye juu chini kupata jibu. Chiba TSA2 ilikuwa ni nafasi yake sasa kutoa majukumu. Iende gari ya Amata pale Motel Ajib, kuna information inayoweza kutusaidia, akamwambia Skoba. Sawa, kuna lingine? Hakuna, nasubiri jibu. Jua kabla halijawa la utosi tuwe tumeikamilisha kazi hii. Sawa. Skoba akaiacha ofisi hiyo na kuondoka kama alivyoelekezwa. Nje ya Motel Ajib, gari la Amata lilikuwa maeegeshoni. Skoba kwa tahadhari ya hali ya juu sana akaliendea. Hakuhitaji kuliendesha, moja kwa moja aliifungua draw iliyokuwa imefungwa kwa kifungo maalum, akachukua anachotaka. Alipogeuka tu na kuondoka, nyuma yake mlipuko mkubwa ukatokea. Lile gari likateketea vibaya. Watu wakakimbia huku na huko. Mtaa mzima ulikuwa ni heka heka. Kila mtu alitaka kunusuru gari na maisha yake. Skoba ni kama alitegemea hilo, maana hakugeuka hata nyuma, na pindi mtaa ule ulipogubikwa na heka heka, yeye akatumia nafasi hiyo kutoweka eneo hilo. Pole Skoba, Daktari Jasmine alikuwa akimwambia Skoba. Nilitegemea jambo lile kutokana na mifumo ya magari yetu, akamjibu Jasmine huku akimpatia kifaa kidogo
alichokutoa kwenye gari lile. Mpe Chiba ashughulike nacho, akamwambia. Jasmine alikipokea na kumwacha Skoba pale alipoketi na kuingia chumba kingine ambacho Chiba alikuwamo. Kilikuwa kina sauti kidogo kilichofichwa katika gari la Amata. Chiba alikichukua na kukiunganisha na mitambo yake, kisha akafuatilia mazungumzo yaliyokuwa humo kwa makini. Kupitia mazungumzo yaliyonaswa na kifaa hicho, Chiba aligundua kuwa Amata alitekwa kadiri ya mtu aliyekuwa akiongea na simu katika chumba cha moteli hiyo. Aliendelea kufuatilia mazungumzo hayo, lakini hakujua kabisa ni wapi watakuwa wamemficha swahiba wao. Chiba aliwaita wengine na jambo hilo likajadiliwa katika umoja wao. Vichwa viliuma. Tutapajuaje? Kumbuka George anamjua vizuri sana Amata. Hawezi kumpa nafasi zaidi ya kumuua tu. Ndiyo, Amata anaweza kujiokoa, lakini ni kazi ngumu sana kwa mtu kama George ambaye anajua uwezo wa adui yake. Mtu kama yule hawezi kurudia kosa, Madam S aliwaambia vijana wake. Majadiliano yalikuwa mazito. Amata alitafutwa mawazoni mwa TSA waliokuwa katika chumba hicho. Sawa madam, najua cha kufanya, ila kwanza tuandae kikosi cha ukombozi, Chiba alitoa ushauri. Kikosi cha ukombozi? Madam akarudia kauli ile. Sawa, wewe mwenyewe na Skoba mtafanya kazi hiyo. Hakikisheni inazaa matunda, akampa maagizo. Kabla hajatoka katika ofisi ile, akamsogelea Chiba na kumwambia, ukikutana na George usijipime kupambana naye, tumia silaha, mmalize.
Mpenzi msikilizaji, ili kuendelea kupata mwendelezo wa simulizi hii, usikose kufuatilia humu humu ndani ya Simulizi Club.